Okay, moja kati ya stori ambazo siku hii ya leo tunazo ni stori ambayo inawahusu wasanii wawili, yani Diamond Platnumz na pia bila kumsahau Dogo Janja. Basi kabla sija kudropishia stori hii ya leo, basi fanya kitu kama hichi hapa. Chini ya video ambayo unatazama kwa sasa kuna maandishi ambayo yameandikwa kwa alama nyekundu, yani subscribe. Fanya kama unabonyeza maandishi hayo, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Utakapofanya issue kama hiyo hapo, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujili. Pia unaweza kunifollow kwa kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo ni Facebook pamoja na Instagram, ambako tunatumia jina la Chakupewa Online TV. Fanya kitu kama hicho ili uweze kujipatia habari zetu pindi tu zinapoweza kujili. Sasa nikusogeze katika story ambayo tunayo siku hii ya leo. Baada ya kuweza kutoka kwa ngoma kali mbili, yani ngoma ya msanii Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Jeje na pia ngoma ya msanii Dogo Janja ambayo inakwenda kwa jina la Nuru. Sasa kumeweza kuibuka na maneno maneno ya wasanii hawa wawili, yani ni baada ya Dogo Janja kuweza kusema kuwa ngoma ya Jeje baadhi ya vipande vya video vinafanana na vya ngoma yake ambayo inajulikana kwa jina la Nuru. Lakini sasa msanii Dogo Janja ameweza kutoa ukweli wake kuhusiana na ngoma kama hizi hapa, na tumeweza kushuhudia ishu hizi zimekuwa zikijirudia mara kwa mara, yani wasanii wengi katika swala la ubunifu wameweza kuwa wakiwa na idea moja, yani ni kwamba msanii huyu yani director wake anakuwa na idea ambayo inafanana na ya msanii mwingine. Ishu kama hizi hapa zimeweza kuwa ni ishu kubwa sana. Nadhani ishu hizi zinakuwa ziko mara kwa mara kutokana na ubunifu, yani mtu anakuwa na ubunifu mbalimbali, yani anajikuta ubunifu wake unakuwa umezidi kiwango mpaka anaingilia katika ubunifu wa mtu mwingine. Sasa siku hii ya leo tupo na msanii hapa ambaye anajulikana kwa jina la Dogo Janja ambaye ameweza kutoa naye maoni yake kuhusiana na ishu kama hiyo hapa ambayo ina trend.
Kuhusiana na moja kati ya sehemu za mlienda kushoot sehemu I think, na imefananishwa na video ya Jeje. Sasa tukawa tunaulizana nani ambaye pia alikopi ile idea, na ulikuwa unalalamika Janja pia ilionekana.
No, mimi sikuwahi kulalamika. Sasa mimi siwezi kuwa na malalamishi. Muziki wangu ni mkubwa sana. Sidhani kama natakiwa niwe na malalamishi madogo madogo. Na pia hii nadhani ni kosa la directors kwa sababu kuna pesa ambayo ukilipana na director inafaa, yani wewe unaenda kushoot tu, yani package yako unakuwa unaenda kila kitu kiko kishaandaliwa. Kwa hiyo ukienda unashoot tu, kuna wasanii wengine wanalipa paka mavazi, yani anaenda tu location kama alivyo, anakuta models, mavazi, kila kitu, yani hizo zipo. Kwa hiyo package yangu mimi haikuwa husiana na location. Yeah.
Au kumind baada ya kuonekana ile location kama zinafanana?
Hapana.
Okay, stories za mjini ni